Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bwana, kuna picha ambayo inaonekana kama ni edit, mara sio edit. Tunaambiwa kwamba mwanadada Tanasha Donna Oketch ni kwamba yupo katika mahusiano ya kimapenzi na Rick Ross. Sasa tunaona team Zari wameweza kuvujisha, au sio, wameweza kuvujisha picha ikimuonyesha Tanasha pamoja na Rick Ross wakiwa pamoja, na hii inawezekana pengine labda kwa namna moja ama nyingine Tanasha ni kama alijiona na Rick Ross kitambo sana, au sio? Sasa tunaambiwa kwamba picha hii ilipigwa ni muda mrefu. Tunaona kwa kipindi hiki tunaona the way ambavyo watu wameonekana kushangazwa na kitendo cha Team Zari kuweza kuweka video no, kuweza kuweka picha ikimuonyesha Tanasha Donna Oketch pamoja na Rick Ross wakiwa pamoja, na unaambiwa kwamba walifata mapenzi oh, walifata umaarufu na pesa kwa Diamond wala sio kingine. Sasa kwenye picha hii nadhani unaiona vizuri hapo. Aha, vizuri sana unaiona hiyo picha ikimuonyesha Tanasha Donna Oketch pamoja na Rick Ross, au sio, wakiwa pamoja katika studio, na hii inaonyesha kabisa kwamba wawili hawa wanafahamiana kitambo kwelikweli. Sasa waliweza kwanza kuweka picha ya Monkey akiwa na huzuni, alafu akaweka picha nyingine ikimuonyesha Tanasha Donna Oketch pamoja na Rick Ross wakiwa pamoja. Kwa hiyo maana yake kipindi hicho inawezekana kabisa kwamba Tanasha alikuwa anafahamiana na Rick Ross kitambo tu. Sasa mmoja ya shabiki wa Zari akaandika ni editing au ndo hivyo? Huyo akajibiwa ndo hivyo, yani tumshukuru sana Papa, ndo maana walikimbilia kubeba mimba for fame, yani ujauzito kwa umaarufu. Amesema hii picha ni ya kitambo sana, yani hii picha ni ya kitambo kwelikweli. Haya, mwingine akaja hapa akaandika wanajifanyaga mashoga, ngoja wachukuliani na huyo ndo tutaona ushoga wao ni wa kweli au ni wa kumrusha roho Mama T, au sio? Kwamba urafiki kati ya Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto sio urafiki ambao ni wa kweli, yani ni kama una unafiki ndani yake, na pia wanafanya hivi kwa ajili ya kuweza kumkomoa Zari ambaye wanamuita Mama T au Mama Tifa. Mwingine akaandika kwamba kimeumana. Mwingine akasema I'm waiting for the Kimambi to give opinion about Zuchu and Domo. Nataka kuona opinion, mtazamo wa Mange Kimambi kuhusiana na mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond. Msema the witch already did and must invention Z as always, kwamba mchawi tayari ashamtaja Zari kwamba yeye ndio kila kitu kwa Diamond. Nimesema hips zimeenda wapi, au sio? Nimesema hii ni ya kitambo. Mwingine akasema he editing. Mwingine akatoa macho. Sasa ngoja turudi kwa Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto pamoja na Rick Ross tunaona wako katika biashara ya pamoja ya kutangaza kinywaji cha Belair, na pia tunaona Rick Ross aliweza kumtumia nauli. Tunaambiwa alimtumia nauli Hamisa Mobetto akaelekea pale Dubai waka have fun, na baada ya hapo tunaona Hamisa akarejea Tanzania. Sasa tunaambiwa kwamba baada ya kurejea Tanzania aliweza kutoboa siri kwamba Rick Ross atakuja kuwekeza Tanzania na itakuwa kama second home yake, na mambo mengi atakuja kujulikana hapo baadaye. Na akaulizwa kuhusiana na kama wanadeti pamoja na akakataa na kusema kwamba hapana, yani kama kitajulikana basi ni huko mbele ya safari. Sasa ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Wakati Tanasha alivyokuwa na Diamond, tunaona hakuwa na ushikaji. Hakuna ushikaji wowote na Hamisa Mobetto.
na hakukuwa na mahusiano yoyote kati yake yeye pamoja na Mobeto. Lakini baada ya kuachana na Diamond tunaona ukaribu huu uliweza kuibuka ghafla, na kama unavyojua for a long time tunaona Hamisa pamoja na Zari wana bifu kubwa sana, na bifu lao halijaanza leo, yani bifu lao ni la miaka mingi kidogo, kwa sababu tunaambiwa kwamba Hamisa ndiye aliyeharibu penzi la Zari pamoja na Diamond, na aliyemtuma Hamisa ni Mama Dangote, tunaambiwa hivyo. Sasa tunaona sasa hivi tunaona urafiki uliopo wa Tanasha pamoja na Hamisa Mobeto ndio unamuingiza Tanasha katika bifu pamoja na Zari, japo wao hawana bifu. Bifu ambayo iliyopo ni Zari pamoja na Hamisa Mobeto. Sasa tunaona pia anaingizwa kwenye hii cycle kwa sababu tu yeye ni rafiki mkubwa sana wa Hamisa Mobeto. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine tunaona hata hizi picha za zamani akiwa amepiga picha pamoja na Rick Ross tunaona zimekuwa zikisambaa. Na kwa kipindi hiki kwa kuwa Hamisa yuko katika mahusiano na Rick Ross, tunaona Tanasha naye pia ameonekana naye pia kuingizwa kwenye issue, kwa sababu tunaona kwa kweli marafiki basi wanaingizwa kwenye kundi moja, au sio? Kwa hiyo wanasema kwamba samaki mmoja akioza wote wameoza. Kwa hiyo huwezi kuwa na urafiki na mtu wa aina fulani na pia, au pengine rafiki anatumia kitu fulani na usitumie, inakuwa ni uongo. Kwa hiyo tunaona pia Tanasha na pia tunaona anasema kwamba naye pia alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Rick Ross, kitu ambacho hatujajua kama ni kweli, lakini tunaona Tanasha, hii ilikuwa ni studio, walikuwa pamoja na Rick Ross, nadhani ilikuwa pale 254, lakini haijajulikana kwamba ulikuwa ni mwaka gani. Lakini pia tunaona huko Team Zari wameweza kuiweka picha hiyo na kuweza kuweka emoji ya huzuni kwamba kumbe hadi wewe uliwahi kupiga picha na Rick Ross. Rick Ross ni msanii mkubwa sana Marekani, lakini pia hata albamu yake mpya Richer Than Ever Been, ambapo hata pia Hamisa Mobeto aliweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tunaona ni kwamba ni mapenzi ambayo mapenzi shata shata baina ya Hamisa pamoja na Rick Ross. Sasa je, wewe unahisi kwamba Tanasha aliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Rick Ross, au sio? Wengi wadai kwamba alikuwa na mahusiano naye, wengine wanasema kwamba walijuana kitambo. Sasa inaonekana pengine michongo yote, au sio, kwamba kuwa anafahamiana na Rick Ross kitambo, na sasa hivi tunaona na Hamisa yuko pamoja na Rick Ross. Msishangae kwa sababu wanafahamiana muda mrefu. Kwa hiyo hapa pengine labda pengine kwa sababu hata picha yenyewe ukiangalia ni picha fulani hivi amazing, yani picha fulani hivi ya kishikaji na wala hakuna kingine. Wewe utatoa maoni yako. Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mtoto Media.